Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutasikiliza shairi linaloelezea juu ya madhara ya kuipuuza Qur'ani. Sitonyamaza kulia ila nuneta ghairi, yale ninayowambia yatakapoleta kheri. Watoto kiwasikia Qur'ani kukariri, Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Qur'ani tumewata kusoma kwa zetu huba, hakika tumeikata ela ungie msiba. Hasara tumeipata tumekosa matlaba. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Qur'ani inalia nufusi hazishituki, hakika ya chikichia nyoyo zinavyohiliki. Simu tunakumbatia kuchunza ya ufasiki. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Tumeacha muongozo utokao kwa Manani, tumeunguza mafunzo aloyawacha amini. Twang'ang'ania uozo na fasadi za shetani. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Mechukua muangaza kautupa vichogoni, kashikamana na giza tukalileta usoni. Twaiona yaiviza tukatoa majumbani. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Wakubwa mejikataza kuisoma Qur'ani, watoto waendeleza kuitoa akilini. Nyoyo zote zimeoza kwa kutupa Qur'ani. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Twaishi kama wanyama, majumba yetu vichaka, hatumtaki karima, heshima imeshang'oka. Hiyo siku ya kiyama mbona twenda ungulika. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Walimwengu sikieni, tumekwisha angamia, kupuuza Qur'ani na sunna yake nabia. Haraka tutubieni, adhabu situfikia. Qur'ani yatuita sisi tunaikataa. Wassalamu alaikum.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.